Habari, jina langu naitwa Mwalimu Hakim Shakur. Ni mwalimu wako katika darasa hili adhimu la Jifunze Kiingereza. Na huu ni mfululizo wa tatu wa vipindi vyetu. Kama wewe ni mgeni na ndo mara yako ya kwanza kukutana na kipindi hiki, ni vyema kusitisha video hii kisha ukatazame somo la kwanza na la pili. Na kama wewe ni mwanafunzi mwenyeji, huko sehemu salama. Sasa tunaweza kuendelea na darasa letu. Karibu. Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Kim Swahili Channel? Nikukaribishe katika chaneli yako yenye vipindi maridhawa. Na leo tupo na walimu wetu watakaokuwa wakituelimisha masomo mbalimbali. Bila kupoteza wakati, tuingie darasani tukajifunze. Habari mwanafunzi, nikukaribishe tena katika mfululizo wa madarasa yetu adhimu. Ni matumaini yangu kuwa utakuwa umeamudu vyema masomo yaliyopita. Ni muhimu zaidi kuendelea kurudia video zilizotangulia kabla ili usiweze kusahau kile ulichojifunza. Mwanafunzi, bila shaka una shauku kubwa ya kutaka kufahamu mwalimu wako leo nimekuandalia kitu kipi? Usiwaze kabisa, leo nimekuandalia somo zuri kwa ajili yako. Naamini utafurahia kusoma somo hili. Mwanafunzi, somo letu la leo linaitwa Majina ya matunda. Majina ya matunda. Majina ya matunda. Kwa Kiingereza huitwa fruits names. Fruits names. Fruits names. Maana ya fruits ni matunda na names ni majina. Hivyo Kiingereza hutofautiana katika umoja na wingi. Lingekuwa tunda moja tungesema fruits, na lingekuwa jina moja tungesema name. Lakini kwa kuwa tutaorodhesha matunda mengi, ndo maana somo letu limejulikana kama majina ya matunda, bimaana kuwa ni fruits names. Tunda hili kwa lugha ya Kiswahili huitwa tufaha. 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 Lakini kwa lugha ya Kiingereza huitwa apple. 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 Kwa Kiswahili tufaha. Kwa Kiingereza apple. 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 Tukatazame neno jingine. Kwa lugha ya Kiswahili tunda hili huitwa tende. Kwa lugha ya Kiingereza huitwa dates. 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 Kwa lugha ya Kiswahili tende. Tende. Kwa lugha ya Kiingereza dates. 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 Tukatazame tunda jingine. Kwa lugha ya Kiswahili tunda hili huitwa zaituni. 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 Kwa lugha ya Kiingereza tunda hili huitwa fig. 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 Kwa lugha ya Kiswahili zaituni. Kwa lugha ya Kiingereza fig. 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 Tukatazame tunda jingine. Kwa lugha ya Kiswahili tunda hili huitwa fenesi. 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 Kwa lugha ya Kiingereza huitwa jackfruit.
Jackfruit, jackfruit. Kwa Kiswahili fenesi, kwa Kiingereza jackfruit, jackfruit. Tukatazame tunda jingine. Kwa lugha ya Kiswahili neno hili huitwa nazi, nazi, nazi. Kwa lugha ya Kiingereza neno hili huitwa coconuts, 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 coconuts. Kwa lugha ya Kiswahili nazi, kwa lugha ya Kiingereza coconuts. Tukatazame tunda jingine. Katika lugha ya Kiswahili tunda hili huitwa zambarau, zambarau, zambarau. Lakini katika lugha ya Kiingereza tunda hili huitwa Java plum, Java plum, Java plum. Kiswahili zambarau, Kiingereza Java plum, Java plum. Tukatazame tunda jingine. Katika lugha ya Kiswahili tunda hili huitwa komamanga, komamanga, komamanga. Lakini katika lugha ya Kiingereza huitwa pomegranate, pomegranate, pomegranate. Kiswahili komamanga, Kiingereza pomegranate, pomegranate, pomegranate. Tukatazame tunda jingine. Katika lugha ya Kiswahili tunda hili huitwa tikiti, wengine huliita tikiti maji. Lakini katika lugha ya Kiingereza tunda hili huitwa watermelon, watermelon, watermelon. Kiswahili tikiti, Kiingereza watermelon, watermelon. Tikiti Kiswahili, Kiingereza watermelon. Tutazame tunda jingine. Lugha ya Kiswahili tunda hili huitwa papai, papai. Lakini katika lugha ya Kiingereza tunda hili huitwa papaya, papaya, papaya. Kiswahili papai, Kiingereza papaya, papaya. Kiswahili papai, Kiingereza papaya. Tutazame tunda jingine. Tunda hili kwa lugha ya Kiswahili huitwa zabibu, zabibu, zabibu. Katika lugha ya Kiingereza huitwa grapes, grapes, grapes. Kwa Kiswahili zabibu, kwa Kiingereza grapes, grapes, grapes. Kwa Kiswahili zabibu, kwa Kiingereza grapes. Tutazame neno jingine. Katika lugha ya Kiswahili tunda hili huitwa chungwa, chungwa, chungwa. Na katika lugha ya Kiingereza neno hili huitwa orange, orange, orange. Kiswahili chungwa, katika lugha ya Kiingereza huitwa orange, orange. Tukatazame tunda jingine. Katika lugha ya Kiswahili tunda hili huitwa parachichi, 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 parachichi.
Na katika lugha ya Kiingereza tunda hili huitwa avocado, avocado, avocado. Kiswahili parachichi. Kiingereza avocado, avocado. Tukatazame neno jingine. Katika lugha ya Kiswahili tunda hili huitwa pera, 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 pera. Na katika lugha ya Kiingereza tunda hili huitwa guava, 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 guava. Kiswahili pera. Kiingereza guava, guava, guava. Tukatazame tunda jingine. Katika lugha ya Kiswahili tunda hili huitwa ndizi, ndizi, ndizi. Na katika lugha ya Kiingereza tunda hili huitwa banana, banana, banana. Kiswahili ndizi. Kiingereza banana, banana. Mwanafunzi, natumai umefurahia sana somo letu la leo. Na huu ndio mwisho wa somo letu la tatu. Nikukaribishe katika somo letu la nne. Ni muhimu zaidi kuendelea kurudia mara kwa mara video hizi ili usije ukasahau kile ulichojifunza. Mwanafunzi, pia ni muhimu kula matunda kila mara, kwani matunda yanasaidia zaidi katika kujenga afya zetu. Ulikuwa na mimi mwalimu wako Hakim Shakur. Tukutane siku nyingine.